Kwanza tushukuru mchezo umesha salama na tumeweza kutoka na alama tatu kwa sababu ndio kitu muhimu sana. Mpira wa miguu ni mchezo wa kushambuliana. Kwa hiyo zamu itakuwa kwako, zamu itakuwa Namungo, lakini mimi niseme kulikuwa na game plan yetu. Tunafahamu kuwa timu inapokuwa mnaitangulia, kwa hivyo wanakuwa hawana kupoteza. Lazima nao wanataka kwanza kuweka matokeo ambayo yatakuwa yanalingana. Lakini sisi tulikuwa kwanza tunaimarisha sehemu zetu za katikati. Katikati naona tulikuwa kidogo kuna sometime tunakuwa tunachelewa kukamilika, lakini baadaye tukaona tufanye mabadiliko haraka na ameweza kutusaidia kiasi fulani. Kwa kweli tumecheza na timu bora. Tumecheza na timu bora, kwa hivyo vitu vingi vinawezekana vikawa vizuri kwetu na vitu vingi vinaweza vikawa vizuri kwao. Lakini yote na yote tuwapongeze vijana kwa kupata hizo alama tatu. Nzuri sana. Swali lako ni zuri. Kwa kweli tunachokwenda kufanya ni kuona mapungufu yale. So safu ya ulinzi tu. Inawezekana tena sehemu nyingine pia kuna mapungufu. Kwa hiyo tutakwenda kufanya problem solve ambayo inaweza kutusaidia kwa mchezo ujao. Tunafahamu mchezo ujao pia tunahitaji alama tatu. Kwa hiyo namna gani tutakavyoingia, na imani wachezaji wangu wengine walinzi watakuwa tayari wamepoa, watakuwa vizuri kabisa. Tutakuwa na safu nzuri ya ulinzi na hicho kitu ambacho kitakuwa kitusumbui tena. Kagera Sugar ni timu nzuri na timu imebadilika na timu yenye vijana, kwa hiyo timu ambayo inacheza kwa kasi sasa hivi. Lakini pamoja na yote na sisi tutakwenda kufanya kazi ambayo ya kuweza kupata alama tatu, kwa sababu tunachokihitaji ni mechi mbili hizi tupate alama sita, na kitu ambacho tayari wachezaji wanachokielewa hicho, na kazi kubwa kwa sisi walimu ni kuweka mipango kazi ambayo inaweza kusaidia katika kupata alama hizo ambazo tunazihitaji kwa sasa.